Hivi ndivyo hali ilikuwa tarehe 9 Mei mwaka 2018 wakati bwawa la kibinafsi kwenye shamba la Peri Mansuku Kasangra la ekari 4,000 lilipasua kingo zake na maji yake kusomba kijiji kizima cha Solai na Nyakenywa, kisha watu 48 kufariki. Punde tu serikali ikaamuru wakurugenzi na wasimamizi wa shamba hilo kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Kesi baada ya kesi kotini, 9 waliokamatwa wakaachiliwa kwa dhamana. Takriban miaka miwili baadaye, mahakama ya Naivasha mbele ya hakimu mkuu Kennedy Bidali ilitupilia mbali kesi hiyo ikisema ofisi ya kuendesha mashtaka ya umma ilikosa mwelekeo na kuahirisha kusikizwa kwa kesi hiyo kila mara hivi kwamba ilikosa uzito. Kulingana na hakimu, ofisi hiyo ilichezea shere mahakama kwa muda mrefu kana kwamba kesi hiyo haikuwa na umuhimu, kwani ilidai kuendeleza uchunguzi kwa muda huo wote bila kufika mahakamani. Mara kwa mara upande wa mashtaka umekuwa ukikosa kuonekana kotini kesi hiyo inapotajwa au kusikizwa kwa muda wa miezi 18.
Kana nĩ tũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo no Ngai.
Hali hiyo ilionekana kuwakera waathiriwa wa mkasa huo wa Solai, ambao mamia ya familia zilipoteza jamaa zao, mashamba na makazi.
Tufiriwa namna gani na hatujapata haki yetu, na ni kitu inajulikana ni dunia mzima. Hiyo sio ati ya kichinichini, dunia mzima inajua, hata ng'ambo inatufiriwa namna gani na tumeteseka.
Kulingana nao, haki imepeperushwa wasikofikia.
Mwathiriwa pia ana haki, washtakiwa wana haki. So huwezi kuchukua haki utupe pande moja alafu utupe haki ya yule mwingine.
Kulingana na Noordin Haji, mahakama hiyo haikufanya busara kuondolea mashtaka 9 hao, ikisema sababu za mahakama hiyo hazikutosha kuachilia huru.
This particular case, we've been struggling for over 18 months to move it from Naivasha because of this very reason. Because according to us, some of the individuals were compromised, whether within the judiciary or the police or the provincial administration and even some of the prosecutors. And that's why we had prosecutors coming from Nairobi who were not based in that particular jurisdiction. Yet they kept on insisting, prosecuting and listening to this matter in Naivasha, despite our numerous pleas in the High Court and elsewhere.
Hata hivyo, mawakili wa serikali waliapa kurejea kotini kupinga uamuzi huo.
As counsels for the victims, we take issue with that ruling in the fact that, one, the number of applications made before the court, specifically one on that representation, has not been handled yet. Second, there had been indications before court and also made by the accused persons, his lawyers, that they had gone to explore plea bargain, a question which has not been reported before court.
Mara kwa mara wahanga wa mkasa huo wa kupasuka kwa bwawa la Solai wameandamana wakilalamikia jinsi mahakama ilikuwa ikiendesha kesi dhidi ya wamiliki wa bwawa hilo la Solai. Serikali pamoja na wahisani walikuwa wamewajengea baadhi ya waathiriwa nyumba na kuwapa kiasi fulani cha pesa. Hata hivyo, wengine wao walioathiriwa hawakufaidi kutoka kwa msaada huo ulioonekana kuegemea watu 34 tu. Dennis Matara, K24, saa 1.